Leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Hazar pamoja na bibi Beid. Hawa wawili walijikuta wameishiwa pawa baada ya kumwona bwana mkubwa Devan, ila bibi akawa na wasiwasi mkubwa, kwani Devan ataenda kumaliza. Ila Hazar akamwambia usiwe na wasiwasi, Devan hataweza kumaliza. Devan kufika pale ambaye huna pa kukimbilia, huna pa kukimbilia. Sasa bwana mkubwa Hazar akamwambia hivi, na wewe basi niruhusu nifunguliwe ili tuweze kupigana kama wanaume, yani mkono kwa mkono, haina haja ya silaha. Kweli bwana Devan akambidi amkabidhi Mesut bunduki na kumwambia akamfungue Hazar. Akaenda akamfungua vizuri fresh kabisa. Bibi Beid akawa anatazama ule mchezo. Ila bwana mkubwa Mesut akamwambia boss, tafadhali achana na hilo swala la kupigana naye, achana. Lakini Devan anamwambia hapana, acha tuyamalize kama wanaume. Ngumi karusha bwana mkubwa Hazar, Devan akaikwepa. Hazar akajibu mapigo, akampiga teke la tumbo Devan, Devan chini. Devan akabidi naye ajitetee, ngumi ngumi, piga vifuti, piga vifuti, sukuma kule, piga vikumbo, piga mateke, piga dina mabuso, piga piga chini. Bwana mkubwa Hazari akadondoka chini huku damu zikiwa zinamtoka puani. Sasa kwa upande wa pili tunakutana na Aziza akiwa anasoma ile barua iliyotoka Mardini kwa marehemu Bibi Kevi ikisema ya kwamba Hazar na Devan ni mtu na kaka yake. Barua ile ilikuwa ni nzito sana kiasi ya kwamba ilifanya atoke bibie Aziza machozi akimuuliza huku mama mkwe, ni kweli aliyosema? Ambia ni kweli, mtoto alipotea ila sikujua kama alitekwa. Hata tukirudi nyuma miaka 25 iliyopita, bwana mkubwa Devan angali yuko mdogo alipata kuiona picha ya kaka yake aitwaye Dugan. Katika ile kutazama tazama picha, mama yake akatokea, mama yake akampokonya, ambaye achana na hii picha, akamwambia kwani huyu mtoto ni wa nani? Akamwambia huyu ni mtoto wa mtumishi. Yule mama akachukua ile picha akaondoka huku akitokwa na machozi. Sasa bwana mkubwa jambo lile alikuwa anajua kama kaka yake tayari kashakufa. Sasa tukirudi kwenye maisha ya uhalisia, yani wakati wa sasa hivi, bwana mkubwa Devan alikuwa ameshamshikia bunduki Hazari anataka kumuua, lakini Hazari akawa anapandikiza maneno ya chuki. Mama anamwambia tafadhali naomba usimuue kaka, weka bunduki chini. Anamwambia sikiza, niue, niue, bora uchukue damu yako. Anamwambia sikiza, nitakumaliza, nitakumaliza. Mama akamkagua kagua, mwana kweli, akamkuta na ile alama ya kuzaliwa, kweli bwana, ona ona hapa, ona hapa. Bibie Aziza akae shona pawa, lakini babake na hana imani kabisa na Hazara. Ila bwana mkubwa Hazara akaanza kulazimisha, niue, nakwambia niue. Dema kwa hasira akampiga na kitako cha bunduki Hazari chini, akazima pale pale. Bwana mkubwa kwa hasira akamwambia, jamani, mchukueni mpelekeni huko na zile silaha zote ondoeni hapa, sitaki kuziona. Je, ni kweli ni mtu na kakake au Hazara amekuja na mchezo mwingine?